Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Shekhe, niko na swali hapo hapo penye huyu ni ndugu yangu.
Naam.
Yeye atana na mke wangu anasema kama mimi nikikufa atafika na risi mke. Afrika nampa kofi.
Naam.
Hiyo kofi itakuwa mimi namdhulumu au natenda haki?
La, inajuzu.
Najibu.
Inajuzu. Inajuzu. Mdogo wako unaingia tu uani unakutana kwa tania na mke wako. Lazima umkanye. Na kumkanya sio maneno, unanyosha mkono kidogo. Yeah.
Sasa kama ni kaka, kama ni kaka.
Ili asirudi. Kama ni kaka anaambia koma kabisa kwa mke wangu, tena kaa mbali. Aliulizwa mtume wetu Muhammad, hadithi iko Sahihain, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil hamu faqala alhamu maut. Aliulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu kuhusu shemeji. Shemeji yani mdogo wako wewe kutania na mkeo, au wewe kutania na mdogo wa mke wako. Kuna watu wanayo tabia eh? Yaani kama hivi mimi eti nitanie na mdogo wa mke wangu, anakuja eti anishike ndevu. Astaghfirullah alazim. Mtume aliulizwa hilo swali, akasema huyo ambaye shemeji huyo ni kifo. Unasikia hili jibu alisema Mtume, alisema ni kifo. Kwa sababu unaweza kuingia barazani uko unatania na shemeji, watu wanasema kuna shemeji yake, kumbe yanayojiri huko ni kifo, uko unaangamia.
Shemeji.
La yajuz. La yajuz. Ndio maana ukikuta kabisa nyosha mkono Sheikh. Wakatania na mengine lakini hapana hayo. Kwa sababu hizo ni mila feki. Na haya nayaomba wazazi wangu na wengine wote, na kuombeni kwa ajili ya Allah. Ninakuombeni kwa ajili ya Allah. Na yeyote ambaye clip ataiona, Mwenyezi Mungu nakuomba na uniwe shahidi. Hii tabia ambayo iko ya kijana akioa, wanakuja baadhi ya wanawake wakidai kama sijui ni wabinamu wanafanyaje? Wanamziwia, mara wamemvua joho. Haram, la yajuzu. Sio maharimu wake.
Na kumfichua napo shehe.
Sio kama kinaeleweka eh? Sio mahramu wake. Kwa hiyo haya yapingeni haya. Ni harusi imefanyika kwenu, wanakuja binamu zako wanaambia kule. Kama ni krize zenu mnataka hela tutawachangishia msikitini kule. Lakini hapa hapana, hii ni ibada. Kaeni mbali. Wakati mwingine tasahulati, huyu wepesi wepesi ndio tunafanya, ndio tunaenda tunaharibu mpaka kunako tauhidi. Nadhani jamaa zangu wanaelewa. Kuna tokeo lililo kutokea, sikumbuki ni barabara ya 10 na ngapi kule. Kule jamaa alitembeza mkono kule. Barabara ya 12 nakumbuka. Ndugu yangu nadhani nakumbuka. Baba harusi, nipeni mke wangu au mtoi hapa. Nipeni mke wangu hapa au mtoi mpaka utupe hela. Kisha afungishwa ndoa. Basi mimi nitamuacha, na hata ukimwacha hautoki. Awaambie aliyotokea. Kama walimsukuma sukuma kijana akachafuka. Alivua kanzu. Watu walivunjika mikono. Wallahi watu waache ujinga. Alitembeza mkono. Aliwapiga. Haya ilifanyika, haya yanajulikana. Ilikuwa ni sherehe, ikawa sasa ni wenye kuvimba macho, wenye kuvimba sura, wenye kutoka damu, halafu na dume anatoka na wengine anishiki. Mkitaka mtamleta, mtaki bakieni na mtoto wenu. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga ujinga ambao watu wanakanyaga sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa zama za mtume wetu Muhammad, bi abi wa ummi, umma bora. Maswahaba walikuwa wanafikia kuoa na wanasali nyuma ya mtume sala tano. Wallahi walikuwa wanafikia kuoa na mtume hajui. Wanafikia kuoa na mtume hajui, na mtume akijua hawalaumu. Na dalili ambayo inaeleweka kwa kila msomi wa dini, kisa cha sahaba Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, ambaye mtume ameweza kusalisha, anamtizama katika kebe nini wa maswahaba, anamuona kama anameremeta na yuko na zaafarani kwenye bapa lake la uso, ambayo ilikuwa kwenye mila ya Waarabu zama zile, bwana harusi anakuwa na zaafarani. Mtume anamuuliza, mbona kama vile umependeza pendeza, unatoa nuru fulani, kama walivyokuwa baba harusi wa zama zile. Si tunakuwa kuwa alikuwa hata kaka akioa, mkienda kumtizama unamuona amekuwa na rangi rangi kidogo, ama waleo wanapauka ndio mwisho. Mtu ataoa kesho yuko anapaka rangi yeye mwenyewe usiku, yuko anafunga kitanda, hiyo nuru itatoka wapi?
Sasa Mtume anamuuliza sahaba wake Abdurrahman ibn Auf, mbona kama vile kaannaka fi shay, kama vile utasema kuna kitu vile. Abdurrahman akajibu akasema, naam ya Rasulullah, tazawwajtu ams, ndiyo Mtume, kipo. Kipi? Nimeoa jana, nilioa. Mtume hajamlaumu, mbona hujanipa kadi, mbona hujaniita, mbona hujanambia? Lakini Mtume alimwambia nini? Alimwambia aulim walau bishati. Kama ulioa sasa fanya walima japo kwa mbuzi mmoja, watu wale nyama wajue kama umeoa. Na ndio maana ni vizuri kwenye ndoa ikiwezekana wawe watu hao wangapi jamani? Watano tu ni bora zaidi: muoaji, muolewaji, wali na mashahidi wawili. Na ndio ile hadithi ya Mtume, la nikah illa biwaliyin wa shahidai adli, hakuna ndoa isipokuwa pawe wali, msimamizi wa mwanamke, na mashahidi wawili, bila shaka na wenye kuoana, watu watano, biashara inakwisha. Wewe unaona kama hujajaza sale na hiyo ndoa yako hajaja shehe fulani na shehe fulani na shehe fulani na haji fulani na haji fulani, unatia na bifu. Nilimpa shehe kadi hakuja bwana. Hawa wa leo ndio wako hivi. Wakati sherehe ilitakiwa kwenye walima, madhara yake sasa mahari zinakuwa kubwa, kwa sababu yote yale mnaenda kuyafanya kwenye harusi aslan hayakuwa ya kwenu. Aliyotakiwa akafanya zile gharama ni abal harusi, ni yule muoaji baada ya kuoa kwenye walima ndo aite idadi anayotaka, jue ndo anatangaza nini ndoa. Lakini sisi hatuko huko kwenye suna, hatupo. Kwa hiyo ninakuombeni kwa ajili ya Allah, haya masuala ya kuombana pesa sijui binamu hakuna na hayana asili katika dini. Kwa hiyo watu wayapinge. Sawa jamani, alqaulu ma qala Allah wa qala rasul. Kama Waislamu tunatakiwa tufuate kasema Mungu, kasema nani? Mtume. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwenendo bora ni wa Mtume. Vingine vikishakuwa viko kinyume na dini tuachane navyo. Swali la mwisho. Naam. Sishauliza.
Sheinajuzu kumsa.